Athari za lishe duni, makuzi na malezi pamoja na udumavu zinaweza zisionekane sasa hivi, lakini madhara ni makubwa kama sote hatutoelekeza nguvu kwenye kulipatia ufumbuzi. Yako mambo ambayo nilijiuliza au tulijiuliza jana na leo tunajiuliza tena. Ikiwa mkoa huu unazalisha chakula mpaka ziada ya chakula hicho inaenda kwenda kuwalisha watu wengine, kwa nini tunakuwa na udumavu? Kwa nini tunakuwa na lishe duni? Ikiwa mkoa wa jirani Njombe, Mtwara, Lindi, Mbeya wanafanya vizuri kwenye sekta ya elimu, kwa nini sisi hatufanyi vizuri? Kwa hiyo niendelee kusema tena, tukiyakataa madhaifu haya inaweza ikawa ndio njia ya kwanza kabisa ya kutoka kuliko kuanza kufikiria haya mambo mengine ya kitaalamu. Kwa hiyo sote kwa umoja wetu tujitahidi kwanza kukataa uduni huu ambao tunao wa lishe duni, wa udumavu na kuzorota kwa malezi au maendeleo ya mtoto. Tukianza kukataa kwenye vinywa vyetu, kwenye nafsi zetu, hiyo ndio hatua ya kwanza kuelekea kwenye ukombozi. Lakini la pili, ushirikishwaji ukiwepo wa wadau wote kama nilivyosema, hiyo nayo inaweza ikawa ni njia nyingine ya kutusaidia kwenda kwenye utatuzi. Rai yangu, maazimio haya tunayoyafikia kutoka hapa tusiende kuyaweka kwenye makabati, wataalamu wayafanyie kazi.